Machi 22, 2024, tuko hapa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha kila engo za michezo hii. Leo tunakwenda kutazama timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambako wana mchezo dhidi ya Bulgaria, mchezo ambao unakwenda kupigwa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Timu yetu ya taifa kwa hivi sasa iko chini ya Morocco, kocha msaidizi au kocha kiateka ambaye amechukua nafasi ya Amrouche ambaye alisimamishwa katika michuano ile ya AFCON ambayo ilishiriki kule Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Hii leo tunaenda kushiriki kucheza michezo miwili ya kirafiki, mchezo wa leo dhidi ya Bulgaria, lakini pia tarehe 25 Charles tunakwenda kucheza mchezo mwingine. Unadhani michezo hii ina faida gani kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars?
Michezo ina faida kubwa sana kutokana na Bulgaria ni nchi ambayo inatoka Ulaya na sisi tunatoka Afrika. Kwa hiyo faida sana kwenye kuitangaza na kutangaza nchi yetu kwa ujumla kwenye swala la mpira.
Ukitazama timu yetu ya taifa kuna wachezaji kadhaa wanatoka ndani ya Simba, ndani ya Yanga Afrika, lakini wakicheza mchezo mmoja watakuwa wanarejea Dar es Salaam. Kulikuwa kuna haja yoyote wachezaji hao kuitwa kwenye hichi kikosi cha timu ya taifa, au yawezekana Morocco angefanya kingine, kuwaita wachezaji wengine ambao pengine hawako kwenye Simba na Yanga ili kuhakikisha anawapa ile match fitness, lakini pia uzoefu wa michezo hii mikubwa kuhakikisha wanakwenda kutumika katika michuano ya CHAN pia?
Hapa kuna mawili. La kwanza kwamba Morocco ni kocha ambaye amechukua nafasi ya kocha ambaye anatoka Morocco, lakini kwamba Nigeria, ila kwa jinsi Morocco anataka kutengeneza wigo wake ambao wa kufanya vizuri ndani ya timu ya taifa. Kwa hiyo lazima aite watu ambao wana umakini mkubwa na uzoefu mkubwa ili mradi kutengeneza ile chemistry na kufanya vizuri. Lakini cha pili ambacho sisi tunakiona, haikuwa haina haja yeye kuita watu wachezaji hawa wa Simba na Yanga kutokana na wana mashindano ambayo ya klabu bingwa. Wana uwezo wa kuchukua under 20 wote ambao wanacheza kwenye hivi vilabu ambavyo vya ligi kuu ya Tanzania bara na kuleta kwenye timu na kusababisha kwamba kutengeneza chemistry nzuri ili kusababisha waweze kucheza na kuleta nafasi ya baadaye kwenye timu ya taifa.
Ukitazama kuna wachezaji wengi ambao wameachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wenye performance nzuri kweli kweli, lakini wakaitwa wachezaji ambao yawezekana mara kadhaa tumezoea kuwaona katika kikosi cha timu ya taifa. Yawezekana ni uoga wa kocha kwamba naweza nikawaita wachezaji wasimpe kile ambacho yeye anakitaka, au yawezekana amekuwa anahitaji zaidi matokeo katika hii michezo miwili ambayo anakwenda kuicheza.
Nachosema kwamba matokeo zaidi ndio anahitaji yeye kwanza kwenye hii timu ambayo kwenye mechi hizi ambazo anacheza. Kwamba chemistry ya watu ambao tunazungumza wachezaji wa Simba na Yanga ni wachezaji ambao wapo robo finali sasa hivi kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano haya makubwa. Kwa hiyo kuenda kwenye mechi ya Bulgaria ni kusababisha kwamba kuleta ule uzoefu ndani ya timu ya taifa na kufanya vizuri. Kwa hiyo anachoangalia yeye ni ushindi zaidi kuliko kutengeneza timu ambayo kwa baadaye.
Simon Happygod Msuva, lakini pia Mbwana Ali Samatta nahodha wa kikosi cha timu ya taifa anakosekana kwenye kikosi. Kuna pengo lolote ambalo yawezekana hii leo tunakwenda kulikosa, au kuna umuhimu wote wa Mbwana Samatta kuonekana kwa namna gani ambavyo angeweza kujumuisha kwenye hichi kikosi, au yawezekana kukosekana kwake pia kuna faida kwa wachezaji wengine kwenda kucheza katika kikosi hiki?
Kukosekana kwa Samatta kuna faida kwamba kuna mchezaji mwingine anatokea anaibuka kuja kucheza akina Mzize akina nani, lakini pengo lipo kwa Samatta. Samatta ni kiongozi ndani ya klabu, ndani ya timu ya taifa na hata klabu ambayo anacheza PAOK. Kwa hiyo uwepo wake inaleta ile hamasa kwa watoto ambao wanakuja sasa hivi, kuleta ile hamasa morali na kufanya vizuri. Kwa hiyo kukosekana kwake ni pengo, lakini kukosekana kwake pia kuna nafasi ya kijana ambaye alikuwa anaitamani ile nafasi ya Samatta kuwepo pale alipokuwepo, na yeye ataonyesha jinsi gani ya kuonyesha ni mradi afanye vizuri na kufika pale ambapo Samatta yupo.
Hiyo ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambako majira ya saa 10 kamili za jioni Bulgaria na Stars watakuwa uwanjani. Ni kwa namna gani ambavyo Stars inakwenda kuuendea huu mchezo na kupata alama tatu za msingi kabisa ili kuhakikisha pia wanapanda katika lengi za FIFA. Ikumbukwe wachezaji ambao wanakitumikia kikosi hiko kutoka Simba na Yanga watakapomaliza mchezo huu baina ya Bulgaria na Stars watakuwa wanapanda ndege na kurejea Dar es Salaam kuhakikisha wanajiunga na timu zao za Simba na Yanga kuhakikisha wanakwenda kuzipeperusha bendera katika michezo ya CAF Champions League. Ikumbukwe Simba na Al Ahly tarehe 29 mwezi huu wa tatu katika uwanja Benjamin Mkapa, lakini pia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja Benjamin Mkapa majira saa 3 kamili za usiku. Tuachane na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tukatazame Dar es Salaam Young Africans ambako wametangaza kuhusiana na kiingilio ambacho mashabiki wanapaswa kuingia uwanjani. Kikubwa hapa Chazi ambacho tunataka kukitazama ni kwa namna gani ambavyo Yanga Afrika katika eneo la mzunguko kutangaza mashabiki kuingia bure. Yawezekana nini ambacho amekitazama zaidi Dar es Salaam Young Africans kutangaza bure katika maeneo ya mzunguko?
Binafsi hapa ametangaza jinsi Hamasa ya washabiki, lakini binafsi mchezo wa Mamelodi na Yanga ni mchezo mkubwa sana ambao Afrika na duniani kwa ujumla wanapenda kutazama. Kuweka kiingilio bure hawajatendea haki washabiki, wamewadharau washabiki wao. Washabiki wao ni watu ambao wanapenda sana kuiona timu yao kwenye kulipia, na isitoshe kwenye timu zetu sasa hivi tupo kwenye lengo la kutengeneza fans, basic fans ambao waweze kuchangia timu yao, lakini kwamba kuwapa nafasi ya kuchangia bure ni kuwadhoofisha sana washabiki ambao wanaweza kuchangia timu yao ili kwenda kushabikia timu yao.
Ukitazama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wachezaji kadhaa ambao walikuwa majeraha, tunamzungumzia Yao Atura Kwasi, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho na Kibwana Shomari. Kwa hivi sasa wako kwenye mazoezi mepesi mepesi. Yawezekana pia hii imekuwa sababu ya wao kutangaza kiingilio, kutangaza bure katika huu mchezo, kwa sababu yawezekana wachezaji ambao wenye mvuto, yawezekana kuna 50-50 kucheza katika mchezo huo.
Hapa tunazungumzia Yanga. Yanga ni kubwa zaidi ya wachezaji hao wanaosema. Yanga imezaliwa miaka ya 90 kwa na 30 na ngapi. Lakini kwamba tunazungumzia hapa Yanga ambayo ina fans base kubwa ambayo ya washabiki. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji haiwezi kukosa kuleta mvuto kwa kukosa kwa wao kuja. Wangepatikana wachezaji ambao wana nini wangekuja tu. Lakini hapo tunazungumzia mchezo wenyewe wa Mamelodi na Yanga. Mamelodi ni timu kubwa Afrika. Yanga nayo inajitafuta kwenye kuja kwenye ukubwa. Kwa hiyo kuna mvuto sana hii mechi kwamba washabiki waje kwa wingi ili waweze kushabikia timu yao na kuona kile ambacho Yanga amekivuna ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Saa 3 kamili za usiku mchezo utakuwa unapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Inawezekana muda ambao umepangwa katika huu mchezo ndio imekuwa sababu ya Yanga Afrika pia kufanya mashabiki kuingia bure, kwa sababu yawezekana wangeweka kiingilio, pengine washabiki wasingeujaza uwanja na kuipa support timu yao. Inawezekana hii pia ikawa sababu ya wao kuweka mzunguko bure.
Sisi Tanzania hapa kwenye mechi za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa tunaona kabisa kuna kuwaga na fujo sana ambazo zinatokea. Hapa mimi naona kuna athari ambayo itakuja kutokea kwenye wingi wa washabiki ambao watakuja Benjamin Mkapa. Kutokana na hii ni usiku. Usiku na mambo mengi. Je, walinzi watakuwa wapo kiasi gani? Watu ambao walinda amani ya watu ambao wanakuja kuangalia mechi ambao ukiangalia ni bure. Na itatokea watu watakuwa nje, nafasi labda zimejaa, watafanya nini kwa muda huo? Kwa hiyo kwenye swala la kuweka washabiki ambao waingie bure, kwangu halina mantiki katika kufanya hivyo.
Ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakitangaza mzunguko, watu wataingia bure. Wewe shabiki wa Yanga ambaye uko Dar es Salaam, ni kwa namna gani ambavyo utashindwa kwenda kuisupport timu yako ambayo inacheza katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 30, nazungumzia Jumamosi ya wiki ijayo. Kwa namna gani ambavyo wewe unapaswa kwenda kuisupport timu yako? Wameondosha kabisa kiingilio katika eneo la mzunguko. Wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam unaweza kujipanga kuanzia kwa hivi sasa kuhakikisha unakuja katika jiji la Dar es Salaam kuisupport Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ikumbukwe Yanga Afrika anahitaji kumfunga Mamelodi Sundowns ili kuhakikisha anakwenda katika hatua nusu finali na kuandikisha historia ambayo yawezekana miaka kadhaa ambayo imepita huko nyuma haijawahi kutokea. Kwa hivi sasa Yanga Afrika pia wameandika historia ya kuingia hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza toka mwaka 1909. Kwa hivi sasa anahitaji kuandika historia nyingine mpya. Bwana, mimi ni Adolf Matuta, nilikuwa na Charles, ndio maana hii ni Rabbi Sports.